Hii ni Faida TV. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na wewe ambao umesubscribe tunakushukuru sana, lakini kwa wewe ambaye bado hauja subscribe channel yetu ya Faida TV, hebu gusa alama ya kengele hapo chini uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya kile ambacho tunakiweka kupitia Faida TV. Karibu sana, ni mwendelezo wa updates mbalimbali kutokea katika pande zote za dunia, na siku ya leo nimekusogezea hii kutokea katika wilaya ya Nachingwea ambako tunaelezwa kwamba katibu tawala wa wilaya ya Nachingwea Omar Saidi Mwanga ameonyesha kutokuridhishwa na ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Miumbuti iliyopo kata ya Kipara Mnero katika tarafa ya Ruponda.
Fedha za mafundi tayari mmeshawalipa?
Na bado.
Hamjawalipa?
Wa madirisha bado kabisa, wa umeme.
Maelekezo ya viongozi, msimlipe fedha mpaka pale ambapo atakapokuja kurekebisha madirisha haya. Tuko sawa jamani?
Sawa.
Hatuwezi kuruhusu mambo kama haya kufanyika. Kama hatuwezi kuruhusu nyumba zetu tukazijenga tukaridhia katika namna hii, vivyo hivyo hatuwezi kuruhusu fedha ya serikali itumie katika namna hii. Kwa hiyo yeye fundi wa magrili atajua kama ni kwa fedha yake, kama ni nini, aje kurekebisha madirisha haya. Inaonekana madirisha walipima mwanzoni, sio yamekuwa ni madogo, yamekuwa ni makubwa, kwa anakuja tu kufunga funga imbadi tu kazi ionekane imefanyika. Na sisi kama viongozi hatuwezi kuruhusu hivyo. Na nyie kama watendaji wa serikali msiruhusu mambo kama haya. Hebu tuone uchungu na fedha ya serikali. Lakini na nyie muone uchungu kwa sababu nyie ndio mmeanza kukatwa fedha. Serikali imewahurumia, si ndio hivyo jamani? Walikuja viongozi hapa kuomba ridhaa. Alikuja mheshimiwa diwani, amekuja mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais naye ameomba ridhaa. Waliahidi kuboresha. Sasa fedha leo hiyo wameleta, bado tunakubali kuona yafanyika mambo ambayo sio sawa sawa. Hapana. Kwa lazima tusimame na tuwe wakali na fedha ya serikali. Kile ambacho tunaona hakipo sawa sawa tunakataa, hapana, hiki hakipo sawa sawa. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji na mwenyekiti, msimlipe mtu wa magrili mpaka pale atakapokuja kufanyaje, kurekebisha magrili haya. Kwa hiyo mkimlipa mtakuja kurekebisha nyinyi kwa hela zenu.
Sawa.
Wananchi, nyie ni mashahidi hapa. Si ndio hivyo jamani? Au nyie mnarizika mambo yaende tu hivi? Haturiziki, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo lazima tusimame kwa pamoja. Sasa tufanyeje? Tusimame kwa pamoja. Bora wa miradi hii maana yake ndiyo itaweza kukaa muda mrefu zaidi. Na kama miradi hii inaweza kukaa muda mrefu zaidi, maana yake nyinyi na vizazi vyenu ndio mtanufaika zaidi na miradi hii. Kwa hiyo mna jukumu la kuhakikisha miradi hii inasoma vizuri ili iweze kukamilika vizuri. Na wengine wanaweza kusema bwana, sisi sio wahandisi. Ni sahihi. Nyie sio wahandisi wala mafundi. Lakini ambavyo tunaviona hapa, tunaweza kujiuliza tu katika akili ya kawaida, kama wewe unajenga nyumba yako unaweza kuruhusu hivi vifanyike? Sasa kama huwezi kuruhusu vifanyike, maana yake uhitaji kuwa mhandisi kujua kama hichi kitu hakipo sawa sawa, wala uhitaji kuwa fundi. Kwa hiyo hiyo ni kwa wananchi, tunatoa wito tuendelee kushirikiana. Kama mnaona mambo hayako sawa sawa, tumetoa namba zetu za simu na tutaendelea kuzitoa kila siku. Kazi yako ni ndogo tu, tuma tu message. Kama labda kupiga simu inakuwa ni changamoto, tuma tu message, bwana kiongozi, zahanati hapa ya Miumbuti.